Yes, mtazamaji wa IAA TV, tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Arusha Airport ambapo kuna mapokezi makubwa zaidi ya mchezaji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand ambaye anatua hapa kwa ajili ya kulitembelea jiji la Arusha. Kama ambavyo unaona ndege ndo inatua hapa katika uwanja wa Arusha International Airport, na hiyo ndo ndege ambayo imembeba Rio Ferdinand pamoja na mwenyeji wake waziri mwenye dhamana ya habari sanaa kujuza kubwa zaidi tutaendelea kuletea nini hasa ambacho kinaendelea. Ni mapokezi ya Rio Ferdinand pamoja na mwenyeji wake waziri mwenye dhamana ya habari sanaa utamaduni na michezo Paul Christian Makonda. Tunakuletea matukio yote ambayo yanakuja hapa, na nikujuze tu kwamba ujio wa Rio Ferdinand Tanzania ni maandalizi ya kuelekea AFCON 2027 ambayo itafanyika hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Sasa leo wananchi wa Arusha watamshuhudia Rio Ferdinand, lakini pia tutazungumza naye na kuweza kufahamu makubwa ambayo yanazidi kufanyika hapa ni nini. Ndio inaingia hapa katika uwanja wa Arusha International Airport kama ambavyo kama mtazamaji wa IAA TV, na hiyo ndo ndege ambayo imembeba Rio Ferdinand, lakini pia waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia najuzu wa katibu mkuu wa wizara husika ya habari, sanaa, utamaduni na michezo Gerson Msigwa pamoja na viongozi wengine wako katika ndege hii, na watu wengi wanatamani kumshuhudia, kumuona, lakini pia na kutamani kufahamu nini hasa ambacho kitaendelea maeneo haya. Bado tunaendelea kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kutokea hapa. Ndege hiyo tayari imeshatua katika viwanja hivi vya Arusha International Airport. Ya, ndege hiyo hapa imetua tayari na kwa kweli ni furaha kubwa kumuona nguli huyu wa michezo ambaye amefanya vizuri kwenye timu mbalimbali pale ikiwemo timu ya Manchester United. Ndege hii hapa, mtazamaji wa IAA TV, imetua tayari na ni rasmi sasa atashuka hapa kwa ajili ya kupokelewa na baadhi ya watu ambao wameandaliwa hapa kumpokea Rio Ferdinand, lakini pia kumpokea waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo